MO Dewji ameweza kutupa kombora kwenye timu ambayo haifahamiki mpaka sasa, ila kwa za ndani zinadai kwamba hilo kombora ni kwa ajili ya timu ya Yanga, ambapo katika ukurasa wake wa Instagram wa MO Dewji ameweza kuandika kwamba tulieni, tathmini, panga upya. Nimefurahi kuona mazungumzo ya maana na kocha Fadlu Davids katika msimu wake wa kwanza akiwa na kikosi kipya na benchi jipya la ufundi. Ameiongoza Simba kufika fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Chini ya kocha Fadlu Davids, Simba imefika fainali ya CAF Confederation Cup, fainali ya pili ya kimataifa katika historia ya klabu. Msimu huu ulikuwa wa kujenga timu na bado tukafika fainali licha ya upinzani mkali. Simba haitazuilika msimu ujao, ameandika MO Dewji akiwa anawapa moyo na kuwatuliza presha mashabiki wa klabu ya Simba ambao wengi wamekuwa wakionyesha kutokuwa na imani na baadhi ya viongozi wa timu hiyo, huku wengi wakiwa wanalani sana mwenyekiti pamoja na bodi yake inayomzunguka kutokana na kutokutimiza malengo ambayo wamekuwa wakiahidi kwa wanachama, huku wakiwa na hasira kali zaidi baada ya kuweza kufungwa na klabu ya Yanga mara tano mfululizo bila hata kutoa sare, huku wakiwanyoshea vidole viongozi wao. Lakini kwa mjibu wa MO Dewji anadai kwamba sasa ameweza kukaa na kutathmini na kupanga vizuri na Fadlu Davids ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Simba. Hivyo ripoti ambayo ataitoa Fadlu Davids ndio ambayo itatekelezwa, na hivyo wachezaji wakubwa wanaweza kufika kunako klabu hiyo. Hivyo mashabiki wa Simba tegemee vitu vikubwa, kwa kuwa kama aliweza kupokea kikosi kikiwa na wachezaji nusu wapya, lakini benchi jipya na yeye akawa ni kocha mpya na hatimaye akaweza kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika, basi kuna uwezekano ambao kwa msimu ujao Simba inaweza isizuilike, kwa kuwa kocha ndiye ambaye ataamua ni kipi cha kufanya na ni yupi wa kusajiliwa na yupi wa kuachwa. MO Dewji.